Okay, today June 28 kumeamka na mambo tofauti tofauti kule Instagram. Kwanza, the whole process ya kupost video katika page ya Instagram bana imebadilika kabisa sasa hivi. Hauwezi kuposti video ya Instagram while ukiwa umejirecord like unaimba nyimbo ya msanii and all that. Hiko kitu kinakuwa hakiwezekani. Yani ukiposti video while kukawa kuna background ya nyimbo au tangazo lolote inakuwa blocked. Yani utaonekana tu video yako kwamba wewe ukiwa unaimba nini nini, lakini haitosikika ile back. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja, unajirecord video huku nyimbo ikiwa inaimba, let's say kama kwenye radio au kwenye TV and all that, lakini baada ya pale unaipeleka katika Instagram kule kwenye sehemu ambayo inajulikana kama release au kwenye Insta story pale. Ina maana kuwa the whole process ukishaipeleka pale kwenye release au Insta story, unachagua the song ambayo unaitaka labda ya huyo msanii ambao ulikuwa unaimba and all that. So hii imekuwa ni process mpya kwa watumiaji wa Instagram. Na hii process pia imeangalia vigezo na masharti kwa wasanii pamoja na watu wa matangazo kupata hati miliki zao. Ina maana kuwa unapokuwa umeichukua ngoma ya msanii katika Insta release kule au katika Insta story, inakuwa inamsaidia msanii yeye kujipatia fedha. So sasa hivi Instagram wameanza kuwalipa wasanii, umeona bana. So ukiwa umefanya hivyo, inakuwa umemsupport msanii ambaye umekuwa unasikiliza nyimbo zake and all that. So big shout out pia kwa Instagram kwa hiki kitu ambacho wamekiintroduce. Sasa hivi mapato kwa wasanii yamekuwa ni mengi bana, ukiachana na ile mirabaha ambayo wengi wamekuwa wakitegemea. So hiki ni kitu kipya kwa watu wa Instagram. Unaweza ukajaribu hiyo sasa hivi huku ukijicheka ukiangalia, je, ita play? Unaweza ukajaribu hizo 1 2 1 2 1 2 ukajaribu, then utaniambia kwamba ni kitu gani na hiyo process ambayo Instagram wameintroduce kwa wewe unaichukuliaje? Na wewe kama ni msanii unahisi hiki kitu kina faida gani wewe kwako kama msanii? Lakini pia huyu hapa ni Mwana Central Zone amejirekodi leo asubuhi akiwa anaielezea pia hiyo process vizuri. So nakuacha na Mwana Central Zone.
Yo, what's good, yo? It's your boy Moni Central Zone Malum. Kwa mafans wangu najua kuna kitu ambacho mtakuwa mmekutana nacho kwamba kama uliwahi kuposti ngoma ya Moni au umewahi kuposti ngoma yangu, unatumiwa notification kwamba kile kipande cha video kimefutika. Kifupi ni kwamba sasa hivi kwenye Instagram kumekuwa kuna utaratibu mpya, hauwezi ukaplay nyimbo ya msanii kwenye background, maybe kwenye radio au nyumbani, alafu then ukapost ile clip kwenye mtandao. Instagram wanaifuta ile clip ambayo ile nyimbo itakuwa inasikika kwa sababu ya hakimiliki. So kwa sasa hivi kama ni shabiki wa Moni Central Zone au shabiki wa Bongo Flava, unachotaka kufanya ni kuchukua ile clip yako then unaenda nayo kwenye Instagram, then una add pale kwenye Reels, una search ngoma yangu yote unayotaka, either ni La Moto, My Life, Yeah featuring Mario au Maelekezo Chapter 1, any song ambayo umependa kutoka kwangu unaitafuta kwenye Reels au unaimention kwenye Instagram story, then hapo mimi msanii nakuwa napata hakimiliki, nakuwa kuna kiwango kinaingia kwangu, haikukosti chochote, ni bando tu la kawaida, umeelewa? Lakini kwa sasa hivi ukiweka ngoma ikiwa na play kwenye background, maybe house party, nyimbo yangu ina play, ukipost ile clip utashangaa unatuma notification, unaambiwa ngoma ile clip imefutika. Ni kwa sababu ya hakimiliki. Kwa sasa hivi Instagram imekuwa kibiashara, kwa hiyo ili kusupport wasanii wenu mnaotupenda, na maana unaisearch nyimbo kwenye Reels pale itatokea nyimbo, then unapost ile clip unaunganisha na ile nyimbo kwenye Reels au kwenye Instagram story. Na nafikiri ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza, au nafikiri wasanii, hata wasanii wengine pengine bado hawajajua, lakini unaweza ukasambaza hii clip kwa ajili ya kusambaza elimu, kwa sababu tunakoendea itakuwa tena namna ambayo nisaidie kushare. Itabidi unapomwambia mtu akusaidie kushare, unampa na information jinsi ya kutafuta nyimbo yako kwenye Reels ili aweze clip yake isifutwe akipost either kwenye Instagram, umeelewa? So shout out to everybody, peace.